Tumeonana sehemu nyingi sana. Tumeonana Shishi Food ya Dodoma. Ehe, lakini pia tulionana airport. Kuna siku tulikuwa na Zoo Collection. Maeneo mengi sana tumeonana.
Lakini sana sana nimekuona kwa radio fulani Mbeya.
Radio Mbeya, eh. Sana sana Mbeya. Access.
Ah, yes.
Yeah.
Sogeza mic kidogo hapo tumsikie Shilole vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Tuko sawa eh?
Hapo vipi? Yeah.
Tuvaa headphone pia hapo Shilole. Karibu sana wewe. Kwa mara ya kwanza sisi tunakutana nawe kwenye show, of course Planet Bongo.
Kumbukumbu za Shilole ziko vizuri. Yeah. Aha.
Alipoingia hapa anasema new faces, new blood. Amekuwa anawanda kidogo.
Of
By
For real.
course na wanda, nimewanda kweli, lakini wanda yenyewe sio sana, ni wonderful.
the way. Yeah. Yeah.
Yes.
I like that by the way. Unapenda sana kujifunza vitu vipya. Tukizungumzia lugha ya Kiingereza pia kwako wewe imekuwa ni kama kitu fulani hivi, ukizungumza watu wanachukulia poa, wanafanyaje. So far so good. Mpaka sasa hivi tumeweza kujifunza lugha ya Kiingereza kwa asilimia ngapi na tunaizungumza pia vizuri na kuiandika ikiwezekana?
Kuandika ni kipengele, kuongea bado niko na range.
Yes.
Yeah.
Okay.
Najitahidi somehow. Tofauti na ilivyokuwa zamani, kilikuwa kujielezea kwenye mahali pa watu haswa ambao hawajui lugha yetu. Kumuelezea sasa hata unapotoka tulikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi najielezea fluently.
Friendly, yeah.
Yes.
Kwa maana kwamba akitokea watu kutoka mataifa mengine hususan Ulaya vizuri tu.
Tunaongea labda tu labda kuhadisia sasa maisha ndio itakuwa ngumu, lakini mambo ya just hi, how are you, where are you, where you come from, you eating what, yani just like that.
Yeah. Oh yeah.
Yani kuna vitu ambavyo vinaongeleka yani. Kama kuanzia mwanzo wa kupanda ndege mpaka mwisho wa safari, we are talking.
Tunazungumza, hatuwezi kukosa kitu cha kuzungumza.
Yes.
Kwa mfano sasa kitaka kumwambia msikilizaji akaribia kusikiliza Planet Bongo, tunamwambiaje?
Yeah, just welcome at Planet Bongo. You know, right now we are on air.
Oh yeah.
So yes, yeah.
For real.
88.1 from live broadcasting live from Mikocheni, au sio?
Yes.
Yeah.
Bana safi, tumesikiliza na Komaa na Jiji hapa kwenye historia ya muziki wako ama maisha yako ya umaarufu ama ustaa, hauwezi kuacha kuikwepa kwa sababu imekuleta kwenye spotlight na watu wakaanza kufuatilia pale.
Yeah.
Tulikuwa na Mazuu kama wiki mbili tatu zimepita hivi kama sio mwezi, akazungumza the way ambavyo ile link ya kufanya kazi ilipatikana kati yako wewe pia na yeye. Anasema walimfuata studio tu kamwambia bana, mimi sijui chochote kuhusiana na muziki, nachotaka tu nitengeneze ngoma ziende. Share story kidogo na sisi, ilikuwaje wakati moments zinafanyika?
Kwa kweli wewe acha tunaambiwa mambo ya kukomaa na jiji.
Yes.
Unajua, nilikuwa naangalia nafasi ninayo, lakini nafanyaje ili watu waweze kunielewa, waweze kuniamini kwamba mimi naimba. Kwa hiyo nikamwambia Mazuu, of course nilikuwa nishaanza kuimba, nilikuwa kipindi hicho naimba miduara sana. Nikamwambia Mazuu, mimi nataka kufanya Bongo Flava, lakini sasa Bongo Flava nimpate nani mwandishi wa kuniandikia? Unaweza ukawa na kitu lakini unaweza ukawa na hela lakini jinsi ya kufanya kuitumia unashindwa.
Namna kuitumia.
Kwa hiyo nikamwambia Mazuu, bwana, mimi nataka kuimba ngoma ya nani,
Bongo Flava.
Bongo Flava, afu nataka nitoe ngoma, naona kama kuna sintofahamu juu yangu kwa sababu kuna kipindi kulikuwa kuna game ya mchuano, unajua.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia Rich Mavoko, Mavoko ni mshikaji wangu sana na ndo aloandika hii ngoma.
Oh yeah.
Okay.
Yes. Nikamwambia Mavoko, tunafanyaje? Inabidi tutoboe mwanangu. Akaniambia usijali sister. Tuenzetu kwa Mazuu. Tena nakumbuka tulikuwa tunarekodi mule ndani kuna joto la hatari. Si unaelewa?
Ehe.
Yeah.
Hakukuwa hata na AC, kwa kuna feni tu zile. Sasa nikamwambia Mazuu, hii ngoma tunayorekodi ikiiti mimi nakununulia AC.
Bwana bwana.
Ngoma ikaiti nikampelekea AC.
Ukatimiza ahadi.
Nikatimiza ahadi, hata akinisikiliza nadhani anaelewa na anajua kila kitu. Kwa hiyo tulipambana, Rich Mavoko akaandika, akanipa, nikamwambia nipe idea, nikamwambia bwana kuna watu wanataka kunirudisha Igunga. Na mimi sitaki kurudi Igunga, nataka nikomae na jiji. Sasa hapo ndo tulipoanza kuflow.
Safi. Okay.
Ndio ilipoanzia hapo yeah.
Yes, kwa hiyo idea ikaja hapo.
Nakoma na jiji, yeah.
Yes, kuna watu unajua kwenye maisha wanataka kukufelisha tu ili wakuone anguko lako. Kwa hiyo sasa ukilegea ukawapa nafasi inawezekana kweli, lakini mimi nikasema hapana. I'm still there and I'm still here. I don't want to go anywhere. Just I want to go home, but I'm going to visit, then I'll be back on my city.
Just to visit. Uh-huh.
And I made it.
All right.
Yes. So niko hapa na naendelea kuwepo. Nadhani waliokuwa nataka nirudi nyuma wao ndio wameshakaa muda mrefu sana.
Ah, wamesharudi.
Hata hawapo kwenye ramani tena.
Oh yeah.
So ni kukaza na kuamini kwamba mimi na matamanio yangu ni kufika pale kwa njia yoyote ile, ili mradi tu isiwe njia mbaya.
All right.
So Na Komana Jiji likaja kuwa bonge la hit song, nadhani kila mmoja alikuwa anafahamu, hata nyinyi ambao mmekuwa wapya hapa East Africa, lakini lilishakaa namba 1 trending ndani ya miezi 3 kwenye chat.
Kwenye chat hapo. Yeah.
Yes.
Wonderful.
Yes, yeah.
Na of course ni inspirational song fulani vile iliyochangamka. Tumezoea nyimbo za kutu inspire, inspiration songs zinakuwa slow fulani hivi, lakini hii unalibang, unacheza na unakuwa
Zinakuwa kwenye slow motion hivi, yeah.
Yaani unaburudika, unakula zako, yeah, mambo ni mazuri.
inspired. Afu unakuwa safi, very good.
Yeah.
Shilole ni mwigizaji mmoja mzuri sana, honestly speaking. Sijui kwa nini haurudi tena kwenye hizo set, kwa sababu nilikuwa nikikuona pia kule mtamu sana. Ushakuona filamu zake Shilole akivaa uhusika wa kulia hisia unalia tena na wewe.
Yeah. Na by the way, na kitu ambacho alianza nacho kabla kuingia kwenye muziki, utatusahihisha kama tuko wrong.
Ehe. For real, ehe. Of course ndo hicho.
Yeah.
Kwa nini haurudi tena kule?
Sio kwa nini nitarudi, lakini I mean films na take time.
Alright.
Na mimi na mambo mengi sana. Kwa hivyo bado nalidai soko la filamu na nitarudi kufanya vizuri zaidi.
Ama kwa hakika. Alright. Na unakutana na hizi comments za watu like tunatamani kumuona Shilole kwenye filamu.
Yeah. Nyingi sana sana. Muda tu ndo nakosa. Na filamu nataka muda.
For real.
Yeah.
Safi. Tofauti na muziki kidogo.
Muziki, si unajua muziki ukishatoa ngoma, unafanya media tour zako, unaacha sasa YouTube inaongea.
Okay. Mpaka sasa hivi.
Lakini filamu unataka ukae.
Na
Kama ni kambini huko ukae almost mwezi mzima, miezi mizima. Mimi nishazoea kaeka. Kesho niko Dodoma nikaangalia ofisi yangu mara huko, yani simu nyingi zinaita sana, kwa hiyo nitaharibu kazi za watu.
For real. Mara biriani na nini
Yeah.
Basi
nakutaka
Yani.
producer Mauki 26 anaambia ukimwona tu Shilole unajua maakuli haya hapa.
biriani.
Tutegemea hata hotpots kadhaa hivi.
Kwa kweli. Yani sasa unajua iko hivi.
Yeah.
Hapa kina Dula wakati wapo waliniambia, sister, tunataka utuletee pilau au tuletee vyakula vyako vya Shishi Food.
Uh-huh.
Ndio.
Kwa hivyo kabla sijaja tayari nina oda yenu. Kwa hiyo nyinyi mmechelewa kunipress
Okay.
Kupress soda.
order. But sio mbaya. Jumatatu pia ni siku, au sio?
Okay.
For real.
Kwa hiyo nitawa place hiyo nimeisha manager. Simamia vijana wangu wako wangapi? Waseme kama wanataka makange yenye pilipili ndimu kwa mbali, waseme kama wanataka pilau, yani wenyewe tu mnasema muda mnao.
Ndio.
Shishi Food ipo kwa ajili yenu. Kwa
Yeah.
For real.
sababu nyinyi pia ni walezi ambao mmemlea Shishi pamoja na Shishi Food yake.
Yeah.
So hata wakitusikia tunaongelea Shishi Food hapa, wanaona kwamba binti yuko nyumbani kwake anajimwaya mwaya, au sio wanangu?
Sure thing.
Yeah.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo ndo hivyo.
Bara kwa upande wa Shishi ama Shilole kwa ujumla, tangu wanaanza na brand yake ya Shishi kwa ujumla kwenye muziki, kuna watu ambao najua hautowasahau ama hawatofutika kwenye historia ya maisha yako, kwa maana ya kuku uplift mpaka sasa hivi tunakuona kama Shilole. Ningependa hata kujua majina yao pia, tuwape kama ni heshima, of course, kwa sababu leo ni heshima ya Bongo Flava, yeah.
Yeah.
Watu kuwa mention wengine nitaweza kuwasahau waka link tofauti.
Kwenye career ya muziki, ya music wise nazungumzia.
Wako wengi. Wako wengi sana, ukianzia producers ambao wamenibeba sana, presenters ni watu, yani wamenibeba mno kupiga nyimbo zangu bila kutoa hela, so it's not a joke, eh?
Yeah.
It's not a joke.
Kwa hiyo ni presenter yoyote ambaye anajua amenibeba, maana nikitaja kwa majina itakuwa wengine watasema na maana mlinisahau, lakini nataka kusema tu presenters wote ambao wanajua walipiga ngoma zangu wao tume shout out kwangu wote.
Yeah.
Shout out pia kwa DJs.
For real.
DJs wamepiga sana ngoma zangu kwa kweli, zilikuwa zinalia mpaka nasema hiki kitu gani? Kwa hiyo niseme niwashukuru sana hao watu wa aina tatu: producer, DJs, presenters.
Presenters, DJs. Okay.
Kwa sababu bila hawa watu mambo yalikuwa magumu. Kwa hivyo niwashukuru sana na waandishi ambao walikuwa wananiandikia nyimbo. Rich Mavoko, shout out sana kwa sababu ameandika na Kobana Jiji. Barnaba ameandika, tuseme Barnaba, tuseme ameandika nusu ya nyimbo zangu zote for free kabisa.
Okay. Ah, hujakulipa
Anarudi.
Hataki mirabaa kabisa.
kitu eh?
Hataki mirabaa yeye.
Kwa nataka kwa sababu unajua kuna namna ambavyo watu mnaishi. Ya, tuna maisha baada ya pesa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sometimes inaweza katokea, lakini sio kwa sababu ya kitu fulani.
Sure.
Hapana. Kwa hivyo shout out sana kwa Rich Mavoko, shout out sana kwa Barnaba, nani mwingine ashaniandikia nyimbo? Nani?
Rich pia. Yeah. Rich Mavoko pia
Si ndio Rich
Amemtaja,
amemtaja.
Mavoko nimemtaja,
amemtaja.
Yeah.
hao watu ambao mara nyingi ndio wamekuwa kiniandikia nyimbo.
Okay. Baddest pia alishakuandikia pia.
Baddest tulifanya nani, tulifanya remix
Yeah.
Nikagongee.
Nikagongea ile.
Nikagonge.
Yeah.
Nani mwingine? Ndio nilikuwa nasema nikianza kumention nitasahau.
Utasahau eh.
Utasahau wengine.
Lakini wote wote ambao nifikisha hapo nilipo, Sana sana kwa kweli ni hao, bila kumsahau Mazu. Mazu kwa kweli ni mtu wangu, nampenda sana.
Ni wengi.
A lot of people.
A lot of peoples.
Yes.
Kwenye hiyo a lot of peoples ya kwako umetaja list kidogo. Nimesikia watoto wa kiume tu. Unapata support kiasi gani kutoka kwa wasanii wenzako wa kike?
No, pia na mapresenter wa kike Dina Marios amesupport sana ngoma yangu tangu naanza kumuziki.
Wasanii wa kike ambao unaona kabisa support yao iko hivi.
Wasanii wa kike
Safi.
Wasanii wa kike wachache, nisiwe muongo. Na mimi sipendi kupata dhambi.
Kabisa.
Mimi ndo nawasupportigi. Ila wao waga sio watu wa kusupport sana, ni watoto wa kike. Ila kuna baadhi yao wako wanaingia kama wanatoka.
Alright.
Lakini wachache sana ambao wanakuwa supportive.
Okay.
Yeah.
Unafikiri kwa nini? Ni hurka za kwao kuto kupenda kusupport harakati za watoto wa kike wenzao ama ni nini?
I don't know. Sijui mimi hapo ndo nashindwa kuelewa kwa sababu if you need support, unataka support yangu, it means na mimi lazima nitahitaji ya kwako. Lazima tu tunabaki.
For real.
So ukiwa unahitaji tu support yangu, alafu mimi ya kwako, I mean wewe ya kwangu ni siku usinipe, haileti maana kwamba wewe unatakiwa kupewa support sana kuliko mimi.
Kabisa.
Hapana. Ukitoa ngoma, mimi nilitamani hiyo hivyo. Ukitoa ngoma msanii wa kike wote tu share kwa pamoja.
To share hizi nini link ya.
Na mimi siku nikitoa hata ndo ukuaji wa nyimbo zinakuwa vizuri. Lakini sasa unajua tena kuna mwingine bwana huyu fulani huyu fulani, unajua iko hivyo.
For real.
Lakini mimi sijizungumzi sana, lakini mara nyingi sana napenda kusupport.
Speaking of hiyo support, umekuwa pia ni mtu wa kama kurekebisha hivi tabia za watu. Wengi sana wanakuambia alinipigia Shilole akanirekebisha, akaniambia niache hiki, niache hiki. Hiyo kitu unayo. Kwa nini umekuwa nayo hiyo?
Napenda mtu asifeli kwa sababu mimi pia nilikuwa narekebishwa na watu pale ambapo nilikuwa natoka nje. Na pia nadhani kukua mentality ya kwangu imekuwa sana, niko na knowledge. Kwa hiyo najua ukifanya hiki, ukifanya hivi, baadaye kuna hivi vitu vinaishi.
For real.
Kwa hiyo vikiishi baadaye unaweza kuja kujichukia kwamba nilikuwa mimi huyu.
Kwa mimi ya.
Kwa hiyo natamani hawa wadogo zangu ambao wako kwenye industry wasifanye yale mabaya, wafanye mageuzi mazuri. Sipendi kuona msanii anavaa uchi, yani real kabisa. Kwa hiyo namwambia sometimes unachokifanya hiki kitakuja kukuletea madhara baadaye.
Sio poa.
Sasa hivi huwezi kuona madhara yake ni baadaye. Unaweza kukosa endorsement za maana. Mtu anaweza anaona kabisa kwamba hii ni image sio image yangu.
Sio nzuri ya.
Umeona? Kwa hiyo tujitahidi sana kurekebisha career yetu. Unapokuwa kioo cha jamii, angalia vitu gani ambavyo vinawavutia unaowaimbia, unaowafanyia vitu kwamba wenyewe wanajifunza nini kupitia wewe. Mimi nilishajifundisha vitu vingi sana.
For real.
Ndio maana sometimes ikifikaga hata mwezi wa tatu na kwaga ni siku ya wanawake duniani, huwa wanatamani wanikate vipande kila mmoja niende kwenye shughuli ya wagawane.
Wagawane uwape nani? Yes.
Yeah.
Sababu inafika wakati wanaona kabisa, sisi tunamtaka tu Shishi. Kwa sababu unaambia kwani wengine hamna, nakwambia yani hawadeserve vile tunavyotaka.
Umeishi nao poa.
Kwa hiyo natamani iwe hivyo.
Oh yes.
Huwezi kumforce pia, lakini mtu kuwa hivyo, ila najaribu tu kuwa nini, kwa nini kuwarekebisha, kwamba jamani iko hivi, kuna hii, kuna kesho, wewe ni utakuwa mama baadaye, itakuwaje?
For real, huwezi. Kuwarekebisha tu mambo yakae sawa.
Kwa lazima kwa hiyo hivyo
Unaona bwana pia? Igunga mbunge tunaye na tunatamba naye.
2025.
Ama kwa hakika una plan, yeah.
Una dream yoyote ya kuwa katika huo upande?
tuseme inshallah. Lolote inawezekana.
Kitokea teuzi pia serikalini?
Yote ya Mungu tunasema inshallah. Ukipata unapokea, ukikosa unasema alhamdulillah. Kwa vyote.
Ni sehemu ipi ambayo unahisi kama Shishi mimi hapa na fiti zaidi ukiachana mbali na teuzi, kwa sababu teuzi huwa inakuja tayari wana kitengo wanakupa ya.
Mi sitegemei hivyo vitu.
Yeah.
Ila mimi nafanya vitu mwenyewe kwa jitihada zangu ambazo zitaweza kusaidia mtu mmoja na kwenda mko mwingine.
Okay.
Kwa hivyo hivyo vitu ninavyofanya havisaidii kwamba fulani anione nifanye, la hasha. Ni moyo wangu unanisukuma kufanya mwenyewe. Kuna watu wapo wanatana hizo pia na teuzi, lakini sio kwamba kuna wana moyo wa kufanya hivyo vitu. Kwa moyo ni wewe mwenyewe mtu.
Umeona bana?
Umeelewa? Kuna watu wako wengi na hawako kwenye serikalini wani, lakini wanafanya vitu kiasi kwamba unatamani kwamba huyu unatamani awe kiongozi wangu.
Yeah.
Yes. Yeah.
Bana, umezungumza support, the way ambavyo mtu akikupa support na wewe lazima pia umpatie. Sijui huwa inaanzia kwako kwanza kutoa au kurudisha, kwa sababu jana ilikuwa ni Boxing Day, tunaulizana kwamba kuna watu wanapenda kupokea zawadi zaidi ya kutoa.
Yes.
Kwako huwa iko vipi?
Alafu kuna hii tabia. Mtu anakwambia, sasa mimi natoa nakupa nini? Yaani unajua toa chochote. Yaani kutoa ni kutoa tu.
Kwa mfano, mimi nilikuja nikakupa zawadi ya simu, let's say iPhone. Sawa? Ikafika muda labda na mimi sasa unipe zawadi, ukawa unajitizama, nitoe nini? Wewe toa hata kama huna iPhone, toa hata doti ya kanga. Si zawadi.
Ndio.
Yani jifundishe kutoa.
Uwezo wako pia.
Kuna watu hawawezi kutoa, wameshazoea kupewa. Sasa wewe huwezi kuwa kwenye hii dunia unataka kupewa tu. Sio kweli.
Yeah.
Lazima kuna namna na wewe utoe. Kwa hiyo mimi kwenye kupokea lazima nitaangalia huyu mtu alinipa nini na mimi nimpe nini. Sio lazima umpe, unaweza hata kuonekana.
Unaona?
Okay.
Sisi kwetu Tabora, Unyamwezini, tulikuwa tuna kawaida moja. Iwe harusini, iwe misibani. Tunafundishwa kabisa. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ukabebe kuni, upeleke msibani, ukazichanje, ukaziache pale. Mtoto wa kike chuma kachume mboga, choteni maji, wekeni pale. Kazi za nyumbani. Yaani sio lazima uwe nacho ambacho hauna. Mama zetu walikuwa wanabeba unga wanapeleka msibani. Mwenye kubeba chumvi anapeleka msibani. Unajikuta pale vitu vyote vimekamilika vya watu tu. Sio lazima utoe pesa.
Yeah.
Kwa kuna sehemu ni sio lazima uwe na hela, hata muonekano wako tu wa kufika, uwepo wako tayari ni faraja.
Uwepo wako tayari ni kama faraja hivi msibani na issue kama hizo.
Yeah.
Watu hawajuagi tu.
Yeah. For sure.
Yes.
Safi.
Bana, nikupe big up sana kwa sababu umewini sana kwenye biashara zako binafsi, ukizungumzia pia muziki na mahusiano baina ya wasanii wenzako pia. Kumshuhudia mtu kama Diamond Platnumz kuja kusupport kwenye masuala ya biashara yako ni kitu kikubwa pia kwa ukubwa wake, ubizi wa ratiba zake.
Sana. Yeah.
Of course unaiona hiyo love kwa sababu wewe pia umekuwa ukitokea hata kwenye matamasha yake. Nimewahi kuona na kauli yako moja nikinukuu, nasema kwamba Diamond aliweza kubadilisha silver kuwa dhahabu. Ulizungumza hiyo kitu.
Yeah.
Unaweza ukamzungumzia vipi Diamond Platnumz, kwa sababu si mara zote hata akialikwa kwenye baadhi ya issues huwa anatokea, lakini kwako tumeiona pia juzi.
Nasibu bwana, ni mtu ambaye namuona akipambana. Tumekuwa pamoja by the way.
Yeah.
Ni mtu ambaye namuona na mapambano yake anayaona kabisa. Tofauti na watu wengine ambao wanamuona kwenye TV na nini.
Si ndio?
Lakini mimi namuona Nasibu tangu anaanza kupambania ndoto yake mapema sana. Na alikuwa anatamani na amefikia kweli malengo. Nadhani anategemea kufika zaidi na zaidi.
Ya pale alisema nataka kuwa tajiri namba 1
Yes.
Duniani.
Diamond ni mtu ambaye ni kweli yuko very very serious na kazi yake.
Yeah.
Na anapenda kufanya kazi kwa ukubwa na kushirikiana na watu, na anapenda kushauriwa. Mimi sio mzungumzaji sana, lakini maua yake ni kwamba sio mtu wa kubahatisha bahatisha. Akitaka kufanya jambo anafanya kweli. Akitaka kuwekeza hela kwenye mziki wake anawekeza ili afikie pale ambapo anapataka.
Yeah.
Na sasa hivi ndio msanii namba 1 Tanzania. Huo ndio ukweli.
Oh yeah.
Huo ndio ukweli. Na nothing else, nothing else.
Tuna appreciate hiyo pia.
Yes.
Yeah.
Na vile vile ni mtu ambaye anathamini sana watu ambao wametoka nao mbali. Sana sana sana. Kwa hivyo hata Nasibu akaga kinizungumzia, yani hajawahi kukosea kwa sababu ananiona mimi pia nilipokuwa naanza natoka, mapambano yangu sio ya uongo, anayaona ya ukweli, na ananitoleaga mara nyingi mifano hata kwa wanawake.
Ulivyotoka na nini mapambano yako
Anasema katika wanawake ananipenda sana kwa sababu yani mabadiliko yangu ya maisha ameyaona yanaonekana.
anayaona.
Even nyinyi mnaona hatua kwa hatua.
Yeah.
Yeah.
Nilitoka hapa nikapita hapa nikapita hapa, na hatua zangu nilikuwa nazishare kwenu. Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu kuona, sio mimi sijavuka tu vup, kidogo
Ulianza taratibu.
Step by step, yeah.
kidogo, yes, kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye process. So Nasibu amekuwa hakukatia tamaa ndoto zake, na alikuwa anaamini kabisa. Maana tulikuwa tukikaa anasema sister, hebu kaangalie ile goma, ndio kipindi hicho ametoa ile ngoma nani, alifanya video Kenya ile. Alikuwa nataka kesho.
Ah, okay.
Mimi nataka kesho.
Mimi nataka kesho twende
Kesho, yeah.
Yes.
nikupe.
Ehe. Ile video tunaiangalia tukiwa Tabora. Tulikuwa tumeenda kwenye show za Fiesta.
Yeah.
Ananionyesha hiyo video kali kweli, yani ndo bado hajaenda kuizindua kwa alinionyesha pale kwenye laptop yake. Nikawa namuona ndoto yake ilivyo na matamanio yake kufika zaidi na zaidi. Na si huyo hapo kweli Mungu amemsaidia. Aliotamani kufanya nao kazi, amefanya nao kazi.
Na amefanya kazi na wasanii wakubwa katika nchi yetu, amini katika duniani na hapa kwetu sijui jamaa, labda mimi tu.
Dunia, kwenye game, yes, yeah.
Mimi ananiambiaga usifanye na mimi collab dadangu.
Ukimapproach anazungumza kitu gani kwenye collab?
Anaga neno ananiambia mimi ngoma sizipo, njoo tu, ngoma zipo. Sasa si unajua tena zile blaza nini, sitajua tu kesho tutafanya.
Oh, yeah.
Na sina haraka.
Kwamba yupo karibu.
Tupo karibu mara nyingi. Kwa hiyo hamna shida.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna kauli moja ambayo iliwashtua watu wengi sana, mashabiki ambao wanakufuatilia pia, ya kusema kwamba Diamond ni mtu wako wa karibu kiasi kwamba hata kwenye masuala ya mahusiano wewe unamshirikisha bana, anakuambia ukimletea basi sisi tunaheshimu kwa sababu ni shemeji, basi tunamkaribisha. Ana mchango gani kwenye mahusiano yako Diamond?
Ananitaniaga sasa sister.
Anasemaje?
Sasa wewe umempenda bwana, sitasemaje sasa. Bwana shemeji karibu bwana. Karibu bwana, hapa ndo nyumbani. Haina noma, sema shishia. Kwa hiyo ndo hivyo, inakuwa hamna namna. Unajua shemeji anaye kaka hawezi kukataa shemeji. Kwa hiyo hawezi.
Hawezi kukataa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ananisupport kwenye mambo yangu yote yani. Na sababu nikimwambia kitu kwa kweli hajawahi kunikatalia, hajawahi kuniambia, yani hajawahi kufanya delay, labda awe hayupo tu, lakini kama yupo, mashallah, kijana wa watu hana neno na mimi.
Sema sema.
Oh yeah.